Karibu katika kipindi cha maonyesho ya Nane Nane, na leo tupo katika viwanja vya John Mwakangale tukiangazia banda la Minjingu. Hapa tunaangalia matumizi bora ya mbolea pamoja na matokeo ya mbolea hiyo.
Sheria ambazo zinatumika katika matumizi ya mbolea. Sheria hizo ziko nne. Kwanza, unatakiwa utumie mbolea sahihi kwa kipimo sahihi, kwa wakati sahihi na kwa uwekaji sahihi. Hizi sheria nne zinapozingatiwa huwa zinaleta manufaa makubwa sana ya mbolea. Unaweza ukatumia mbolea ambayo sio sahihi, inapunguza. Ukatumia mbolea sahihi lakini kipimo kisiwe sahihi, hutapata manufaa mazuri. Au ukaweka wakati ambao sio wakati sahihi wa kuweka mbolea, hapo pia manufaa hayatakuwa mazuri. Au uwekaji. Kwa bahati mbaya wakulima wetu wengine huwa wanakuwa na haraka, labda wanarusha tu mbolea zile, kwa hiyo ufikaji wa mbolea unakuwa sio mzuri. Kwa kawaida sisi tunasema mbolea zetu ni vizuri uchimbe kuzunguka mmea na uweke ile mbolea na uifukie.
Udongo wetu wa huko milimani, hii mbolea ya aina ya nafaka au DAP Plus inafanya vizuri kwa sababu kuwepo kwa virutubisho vya calcium ambavyo ni mojawapo katika mchanganyiko wa hizo virutubisho vilivyopo kwenye mbolea ya nafaka, inasaidia kurekebisha uchachu wa udongo au tindikali ya udongo ambayo sisi tulikuwa tunakabiliana nao kwa kipindi kirefu. Kwa maana hiyo mazao yanastawi vizuri. Na mazao kwa mfano, sasa nianze kwa kutaja. Kwa mfano zao la viazi. Zao la viazi linastawi kwa uzuri zaidi ukilinganisha na mbolea zingine, kwa mfano DAP ambazo tumezizoea kwa muda mrefu.
Mara kwanza kabisa nilikuwa siamini kuwa ni mbolea ambayo inaweza ikaleta tija kwenye zao hili la parachichi, hususani miti, tuseme miti ya muda mrefu ikiwemo parachichi, kahawa pamoja na pamba. Lakini baada ya kupata elimu hiyo, kwa kweli sikuamini, nikamwambia mtaalamu wangu hapana, kwa sababu zilikuwepo mbolea ambazo zimewekwa kwenye package za kilo 5-5. Akaniambia, bwana Msigwa, kama huamini basi hebu chukua hata paketi mbili hizi vifungashio vya kilo 5-5 uende ukajaribishe. Kwa kweli nilichukua na kwenda kujaribisha kwenye shamba langu hili unaloliona, nikaweka miche kama 18. Nilikuta mabadiliko kwa kweli.
Mbolea za Minjingu mkulima anapoitumia kwenye udongo inakaa muda mrefu, lakini pia zina ule uasili kiasi kwamba zina kwenye udongo zinakaa muda mrefu. Kabla ya kuanza kutumia mbolea za Minjingu walikuwa wanapata kwenye ekari moja kilo 350. Lakini baada ya kupata elimu ya kutumia mbolea za Minjingu katika mashamba ya mfano, mkulima ameweza kuongeza uzalishaji kutoka kilo 350 mpaka kilo 1200. Sasa utaona kwamba mkulima kutoka kilo 350 mpaka kilo 1200 ameweza kuongeza kipato chake.
Mimi ni Adolf Mbata, asante na kwaheri.